Haija. Wewe zima ngoma. Nani ako na mic? Eh?
Wako na one time muthe.
Haya, habari zenu?
Hey!
Harambee!
One time.
Harambee! Wameru mpo? Ugeni, ugeni renge. Sasa ninawashukuru sana tena sana. Tumekuwa kwa mazishi hapa Muthara, tulienda kusindikiza ndugu yetu Mheshimiwa Peter Munya akishika grandmother yake. Sasa tukaenda pale, tumeshinda hapa the whole day, na wakati nilitoka nyumbani asubuhi, mama aliniambia nikipitia karibu na market nisiende nyumbani mkono tupu. Sasa nikaona by the time naenda pale chini giza itakuwa imeingia, nikapitia hapa, nimenunua chakula nyingi, nimepatana na marafiki wengi, tumesalimiana, na hakika niwaambie tu ukweli, ndugu na dada, wananchi, ninawapenda na mimi ninawapenda. Tulikuwa tumepanga zamani wakati ule kuja hapa kutembea pande hii, lakini hatukupata nafasi hiyo, lakini majaliwa ya Mwenyezi Mungu tumepata nafasi leo ya kuja hapa. Vile mnajua ndugu zangu na dada, wakati huu katika nchi yetu mjadala unaendelea ni ule mnaelewa, si mnajua mjadala kwamba tubadilishe maisha yetu na tutafute uongozi mzuri wa kupeleka nchi yetu mbele. Ama nyinyi hapa Meru mnasema namna gani? Hiyo ndio maneno, sababu nimeambiwa hata hapa Meru, hata nyinyi mnasema one. Basi sasa hiyo ndio barabara tuko na mimi vile mnajua nimejitokeza kati ya wale wengine katika upinzani, tunatembea kabisa kuongea na wananchi. Wakati utafika tukae pamoja, yule ambaye atabeba bendera yetu atatachwa, tutakaa sisi wote laini hiyo, tuhakikishe kwamba tumebadili uongozi wa nchi hii. Umekubaliana na sisi ili tuokoe nchi yetu? Mimi nawashukuru sana. Sasa nitawaomba tu kwa unyenyekevu, niwaombe. Niko na viongozi wengine wengi hapa, Mheshimiwa Karithi ako pale, viongozi wengine hapa wa vijana, na kuna Mheshimiwa Kibagendi ako hapa, na huyu kiongozi wa soko ndio nimekuwa nikitafuta. Sasa huyu nitaongea na yeye mambo fulani, kwa sababu mimi nataka pia kutoa mchango wangu wa kusapoti hawa wangwana. Lakini kabla sijafanya hivyo, Mheshimiwa Mwita tuko na yeye hapa. Huyu ni Mheshimiwa Mwita kutoka Kuria, tulikuwa na yeye. Mheshimiwa Kibagendi sijui ameenda wapi. Huyu ni Mheshimiwa Joe Kigara kutoka Kiambu, tulikuwa na yeye. Na seneta tulikuwa naye, seneta mwingine hapo Okong'o Omogeni. Hata ndugu yangu Turanira sijui alienda wapi, tulikuwa na yeye hapa. Chairman wa Kenya Social Congress pia tuko naye, viongozi wengi. Mheshimiwa Jona yule mjumbe wa bunge anataka kiti kule pande yetu ya Bonchari. Sasa nataka Mheshimiwa Kibagendi awasalimie, huyu ndio tuko naye, na Mheshimiwa Kioni pia Secretary General wa Jubilee, dakika moja. So haya, Kibagendi dakika moja, Mheshimiwa Kioni dakika moja, alafu pia tuishie na wakizungumza na nyinyi, na mimi nipate nafasi niongee na huyu kiongozi wa soko.
Harambee! Harambee! Vile mmeambiwa, mimi ninaitwa Mheshimiwa Anthony Kibagendi. Mimi ni mjumbe wa Kitutu Chache South. Kitutu Chache South iko Kisii County, Kisii Town. Sisi tunaungana na nyinyi cousins wetu. Si mnajua Wameru na Wakisii ni watu moja?
Mmekubali tutembee hii safari pamoja. Ni wangapi wanasema William Ruto aende nyumbani? Nyinyi mnaumia vile watu kule kwetu wanaumia. SHA inafanya kazi hapa Meru. Watoto wetu kweli wanafurahia mambo ya shule. Wangapi wanasema William Ruto aende nyumbani? Harambee! Harambee! Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, haya, harambee! Harambee! Tunawashukuru watu wa Meru. Kama vile kiongozi wetu amesema ni kwamba tumetoka hapa chini kidogo kuwa kwa mazishi, na tukasema tusimame tuseme one term, tuwe pamoja na Wakenya. Na ukweli ni kwamba sisi ambao tunaambatana na Mheshimiwa Matiang'i tutakuja kufanya mikutano ili tuweze kuelewana ni kwa nini tunasema Matiang'i, wengine wanasema ule, kwa sababu sisi wote ni kitu moja. Nyinyi wenyewe ndio mtachagua na mtachagua kulingana na uwezo wa mtu kufanya kazi. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu siku tutarudi na tutasaidika pamoja. God bless you, na tuseme harambee. Na Ruto, Ruto rise. Ruto rise. Na ni muongo. Jana alisema ya kwamba atatengeneza sijui nazari 17 za kupanda miti bilioni 15. Mtu ni muongo, alizaliwa akiwa muongo na ataenda nyumbani akiwa muongo. Mheshimiwa David Kareithi, chairman wa Jubilee hapa Meru, aongee kidogo. One time.
Harambee! Harambee! Antu betu ba Meru boi babega. Asante sana. Uni mbitawa Mheshimiwa Karithi kuma Tigania West, ini chairman wa Jubilee Meru County, na atwiretete Matiang'i no tukwenda president yote ti sawasawa. Harambee! Watu turuga kasoko aka na ti sawasawa loi. Na itukubanga Mheshimiwa Matiang'i afanye meeting ingine hapa kubwa, ndio aongeleshe watu hata kama ni Kinoru Stadium, tuwe na meeting hapo ya kusema Ruto must go. Asante sana.
Asante sana. Thank you so much. Nashukuru sana, na kama vile wengine wasema tutakuja tuwe na mikutano na tuweze kuongea, tuseme yale ambayo kwa nini tunasema Matiang'i. Matiang'i ndio mwenye alitengeneza elimu, Matiang'i ndio alifanya mambo ya watoto wapate edu afya. Yeye ndio alikuwa kinara mkubwa wakati Uhuru alikuwa katika serikalini. Na tunawashukuru. Thank you so much. God bless you.
Thank you. Amere! Amera! Harambee! Harambee! Mnampenda Mheshimiwa Fred Matiang'i? Mtamshikilia? Our incoming the sixth, welcome to Meru. Leo umekuja mazishi, tunakutaka ukuje msafara. Uko tupange maneno, si ndio? Harambee! Thank you.
Nimetoka huko nimeogopa phone iende.